Our studies this afternoon is going to be on special duties of wife or wives to husbands, or directions to a good wife. Directions to a good wife, or to be a good wife. Our verse is going to be on Ephesians 5:33, which says, "Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband." You remember last time we dealt on directions to a good husband. That's the first part of this verse. Today we are going to deal with the last part of this verse, which says, "And the wife see that she reverence her husband." In Kiswahili?
Kiswahili nasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
That is it. We are going to see some of the important point that a wife need to consider or to do in order to be great in the kingdom of heaven. Because there are some things that if you don't consider them or we don't study them, we might think that, sorry, we might not know what actually we are supposed to do or to be good wives as Christians. The wife that expects comfort in a husband must make conscience of all her own duty to her husband. The wife that expects comfort in a husband must make conscience of all her own duty to her husband. Ni kusema women are to reverence their husband, and women have to make all their conscience of their duty unto their husband. That is because by nature, if you go back to Genesis, a woman was supposed, after the fall, to do everything in order to serve the man. And that is in which verse? Genesis 3:16. Read it.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
That is the point. And to the woman he said, I'll greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. That's the point I want us to, and he shall rule over thee. No, this was uttered by God after the fall. It was uttered by God after the fall that since now things has gone the way they have gone, and now you have fallen, in order for you to survive in this world and to multiply, you Woman, you'll get your children by sorrow, and your desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Atatawala nani? Atakutawala. So here, there's nothing which is written that God made a mistake. God, as we saw, is a good designer, and nobody can design like God himself. So all these things were written because for our good and for the good of mankind. That in order for you, men and women, to survive in this world of sin, these things must be this way. And it has been that since the fall. So, when we come to the direction of how to be a good wife, or in order to be a good wife, we are going to see how a woman is supposed to adhere with these conditions for her own good and for her family's good, and even in order to have, or the great door of heaven shall be greatly opened, and someone, or to a woman who is going to know herself and to do in accordance with the word of God. Women, or we must know that men are frail and apt to fail in many duties as well as women. Nobody is perfect. Men can fail in many, yani, in many duties as well as women. We are both in the same, yani, area. We are facing the same miseries in this world. Nobody can fail. Man can fail and a woman can fail. And it is all so ordered by God that comfort and duty shall go together, and you shall miss of comfort if you cast off the duty. Na lazima tujue, when you need comfort in this world, comfort and duty must go together. But if you remove your duty, then you're not going to have comfort in this world. So duties are very important in order of comfort. And if you remove duties, then you know automatically you'll not have comfort in this world. That means lazima tuangalie sana katika maisha yetu ile kazi, the position that God has given us, they are our duties. And if we want to be comfort even in this world, we must adhere to those duties and do them well as God has directed in His word. Okay, the first direction, there are many, I'll start with. It says, a woman, be specially loving to your husband. Be specially loving to your husband, or reverence to your husband. Why? Because your nature gives you the advantage in this. And love feedeth love. So a woman, if it comes to reverence or obedience, let us use the word reverence or obedience, because as you have heard from our verse, it says that man should love a woman and the woman should reverence her husband, but not the vice versa. So a man is the only one who can love the woman, and the only thing that a woman can do is to reverence her husband.
That is when we say or we look it in an ideal nature. When I say ideal, ni pahali things they are in their true perspective. But because of so many things that happens in life, things cannot be actually always that way. That a man always is a provider and the woman, yeye, is to help. Sometimes it can be vice versa. That's why we have said we are apt to fail because we are human beings. One can have and the other cannot have. But now, when we look at a woman, if she failed to reverence her husband, things can be very worse. They can be very bad. Wakati mwanamke amekataa kureverence ama to obey the husband. The first jukumu ni yeye a reverence. Ni kwa sababu gani? It is because a woman, man is the head. Man is the head. And as we say, a woman is the neck. Man is the head, and as we say, the woman is the neck. So by the order of nature, usually a woman must reverence the husband. Give, or in other words, she should give respect to her husband. Give the due respect to her husband. That is the starting of every comfort in a house. Give respect to her husband. The way a servant can give respect unto a master. A servant always will give respect to a master. So the same thing, a woman should know her place. And that's why, as we have read in Genesis 3:16, yani it says that a woman, her desire will be after her husband, and the husband will rule over her. That is God. That's not man. It's God that said that. So when she does that, things will work out very, very nicely in the house. Sawa sawa. Another point is, live in a voluntary subjection and obedience to them. Remember that it is God that has appointed them to be your heads and governors. That's one thing a woman should know. It's not that man who is making himself the head. Who has appointed him? God. You know, the problem why people don't understand these things is because the moment a woman doesn't want to consider God, because whenever you see disobedience or fighting in houses, it's because the woman doesn't, yani people don't want to consider, yani, the word of God. But if you consider that it is God who has made this man to be the head and governor, that automatically will settle everything. Ni nani amesema? Ni Mungu. So, wife or women must assist them or assist their husband with your better understanding in submissive and not a ruling mastery way. You see now? So now here, but having chosen them, you must assist them with your better understanding. That's a man. In a submissive and not a ruling mastery way. Kwa hivyo, a man also, if you have chosen that woman, we must assist. We must assist them with a better understanding in a submissive and not a ruling mastery way. Sawa sawa, sisi ni wanaume. Ama the husband. But the woman also must also do the same. You must assist your husband With your better understanding, in a submissive and not a ruling or in a mastery way. Ni kusema both of us, because a man must rule, we must not be authoritative, yani authoritative in many ways. But in a way, we must know that women are our spouse. So we must tell them what to do in a way, in a submissive way, that we can also guide them. But more importantly, when it comes to a woman, she must surely know that, ndio, this is my husband. Even if I'm going to tell him, I must first be submissive. Niende chini. Ni nataka kucorrect yeye from something, ni correct yeye pole pole without introducing a ruling ama to be a master. Sawa sawa? A servant can have a foolish master and may help him without becoming a master. Ni kusema a servant, because you are a servant to your husband, can have a foolish master. Lakini you can help, that servant can help the master without becoming a master himself. Si ni kweli? Hello? Si ni kweli? Ni kumaanisha when I have a servant, I'm a master. I have a servant. Huyu servant hata kana kwamba ata correct mimi, he can never take the place of a servant. He can never take the place of a servant. He will always remain a servant. Kwa hivyo ni kumaanisha even a woman is supposed to be that way. They can correct their husband, but they can never be masters themselves. The moment a woman tries to become a master, hapo ndio shida inaingilia. Hapo ndio unakuta shida inaingilia. So, to be subject and obedient is to take the understanding and will of another to govern you. To be subject and obedient is to take the understanding and will of another to govern you, and to make your understanding and will to follow the conduct of his that govern you. Kwa hivyo, kuwa obedient ama to be subject and obedient is to take the understanding and will of another to govern you, which means the will of the husband here must work it. The will of the husband must work it, or must work your will. Na wewe ukubaliane na your husband. That means because of that, you will be subject to your husband's will and things will go well. Because when we come to self-willedness, it is contrary to subjection and obedience. Self-willedness ni kusema hivi, wewe kufanya vile unataka, mwanamke kufanya vile anataka, that is self-willedness. Na hiyo ni contrary to subjection and obedience. Self-willedness is contrary to subjections and obedience. Okay, another point that we should look after is learn of your husband as your appointed teachers, and to be self-conceited and wise in your own eyes. Learn of your husband as your appointed teachers, and be not self-conceited and wise in your own eyes, but ask of them such instruction as your case require. Ni kuchukua sometimes your husband to be your appointed teachers. Now here we are talking of those who are learned. Those who are learned, Those whom God has given them wisdom to teach, they are supposed even to teach in their families. That is the word of God. Because in the normal cases, husband has enough time to study the word of God than women. Set yourself seriously to amend all those faults which they reprove in you. That is, women should set themselves seriously to amend all those faults which their husband reprove in them. The problem why many houses they are the way they are is because most of the time women don't want to be reproved. They don't want to be reproved. But the word of God says, do not take it ill to be reproved. Swell not against it, as if they did you harm or wrong. It is a very ill sign to hate reproof. It's a very ill sign to hate reproof. Ni mbaya sana wakati mtu anakataa. Read 12, Proverbs 12:1. What does it say?
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Whoso loveth instruction loveth knowledge, but he that hateth reproof is brutish. Ni kama mnyama? Kama mnyama. That one is very important. And that's why we have breakdowns in many families, because most of the women, they don't like reproof. But the word of God says, if they don't want to be reproved by their husband, they are like animals. Because animals are the only one which cannot be reproved. Sasa, animals. So you can find that to be reproved or to agree or to take a reproof is a grace, is a blessing, is a blessing.
Hiyo ilikuwa gani?
Let us read Proverbs 10:17. What does it say?
Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa.
So he is in the way of life that keepeth instruction, but he that refuseth reproof erreth. Yule anakataa maonyo hufanya nini? Yani huumia yeye mwenyewe. All these things we are saying because many women don't like to be reproved by their husband. That is the starting of every problem in the houses. There's also another point, another verse I would like us to read, ambaye ni Proverb 15:10, that one and 32, the same one. The first one, 10.
10 nasema, adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa.
That is it. Correction is grievous unto him that forsaketh the way. Tunaelewana? Yule ambaye amepoteza njia, correction is grievous kwa yule ambaye amefanya nini? Amepoteza njia gani? Njia ya uzima. That's why the correction is grievous. Kwa nini it is grievous? It is because many people, when you are telling them the truth, instead of accepting the reality of the truth of what you have told them, because you have opened them, and they have seen themselves, they become grievous and they hate you. Why? Many people, they don't like to be told the truth. You better hide the truth so that you may be friends. And that's what many women want.
Hiyo ndio shida ya wamama. Afadhali ufiche mambo yake yote, umwambie, hata umdanganye, eh? Useme "I love you", lakini unaona kuna nini?
Kuna shida mahali.
Kuna shida mahali, lakini hiyo shida usifanye nini?
Usiseme.
Usiseme.
Shida.
Little do they know that correction is grievous unto him that forsaketh the way. Yule ambaye amepoteza njia ya uzima is the only one who is grievous wakati anaambia ukweli. Manake wakati unaambia ukweli unakuwa brought back unto the right path. Na huyo mtu ambaye anakuambia ni kukupenda, manake anakuonyesha njia, and the best thing in this world is when umejua njia nini ya uzima. So, and he that hateth reproof shall die. He that hateth reproof shall die. Kwa nini? Ni kwa sababu kama utakataa kuonyeshwa njia, kufundishwa the right way, then automatically you shall die. If you go to that one,
Nasema, sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima.
That is it. The ear that heareth the reproof of life abideth among the wise. The ear that heareth the reproof of life abideth among the wise. Hiyo ni kumaanisha nini? If somebody is wise and is telling you the way, that man loves you. Lakini ukikataa, sasa wewe you are not going to be wise. Kuna mzee mmoja aliniambia that for the sake of peace, hata ukiona mambo inaharibika namna gani, kwa sababu unataka nini? Eh? Amani. Afadhali unyama?
Nyamaza.
That is a man telling you, wewe unyamaze ndio kuwe na nini?
Uwe na amani.
Kuwe na amani. Otherwise ukiongea kutakuwa nini? Kutakuwa vita. And because, hiyo kitu nimekuja kuiangalia nikaona, that's why you'll find that many men in the houses, they keep mum, they don't talk. Ni watu wanakuwa ma silent tu, anakaa hata akiingia kwa nyumba tu anakaa kwa kona pale, yeye hakuna kitu anaongea, wacha iende vile itaendea. Kwa sababu gani? Because of this thing that we are learning here, that most of the women, they don't like reproof. At the moment you start reproof, sasa wewe umeharibu. Afadhali unyamaze, ujifanye ufanye nini? Hauoni. Na hiyo ni makosa kubwa sana, na imefanya familia nyingi zipotee, na imefanya hata familia za Wakristo, wale ambaye ni Wakristo ambayo wanasema nini, imefanya nyumba zinakaa kabisa, they are not Christian houses. Haiongozwi na mwangaza, inaongozwa na giza, na hiyo ndio tunaambiwa ni mbaya sana. 33 inasema nini?
3 nasema
32 ilikuwa 32.
Yani 32. So. Akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu.
That is it. He that refuses instruction despises his own soul, but he that heareth reproof getteth understanding. So here, that three nikimalizia nasema, the fear of the Lord is instruction of wisdom, and before honor is humility. Before honor is humility. That means those who like instructions or reproof is because they have what we call humility. Humility, it is a character of the children of God. But those who don't like instruction or reproof, they are driven by pride. Pride. Pride ndio inawasukuma. Unajua pride ndio inataka mtu wakati hata kana kwamba amefanya makosa, anataka muonyeshe vile amefanya vizuri. Vizuri. That's pride. That's why we find that wale watu ambaye wanataka kuitwa heshimiwa, wanataka kuambiwa tu hata kana kwamba amefanya nini, wewe mkutana naye anataka umuoneshe yeye ni mtu wa maana sana. Upegeze, upongeze.
Hiyo ndio shida ya pride. Lakini humility ni wale watu huona makosa yao, alafu wanafanya nini? Wananyenyekea. Wananyenyekea na inakuwa mzuri sana. So another point that women should know is to honor your husband according to their superiority. Honor your husband according to their superiority. Kulingana ni watu wamewekwa juu yako na Almighty God. Behave not yourself toward them with unreverence and contempt in titles, speeches, or any behavior. Kuna watu hata wanaenda wanafika pahali wanabatiza their husband majina, ama they behave unreverence. Ni kusema, even if they are going to do anything, they don't reverence them. Yani atafanya kitu ya kuoneshana kama dharau.
Nafanya chingo upaga tu.
Anafanya tu without a reverence. Yani yeye, it doesn't take him seriously to be his husband. With contempt, there is something iko ndani yake that yeye kabisa kabisa anaipuuza. Hata wengine wanashikana na watoto wanabatiza huyo mzee jina. It is not a good name, ni jina unawekelewa ambaye the woman knows kwa nini hiyo jina amekuwekelea. Ama wengine wanaweka species, yani maongeo ambaye ndani ya hiyo maongeo unakuta imewekwa kakitu kakukuchoma. Lakini Biblia inasema if the worth of their person deserve not honor, yet their place deserve it. Kwa nini huyu mama anaweka majina ama anakataa kureverence the husband? There are many things that drive to that. The first one, women look so much after money, pesa, wealth. When a man has money, and that's why you'll find that he can even manage to marry about 3 wives. Si ndio? Kwa sababu wote wanafuata nini? Wanapata pesa. So hapa tunataka kuambiwa. So here, when you lose money, when you don't have anything, you have married, you have a woman. A woman will not reverence you because you are not up to date. There is something that you are lacking. So a woman, many women will not even give you the right reverence. And that's why we are told now, for a Christian, in fact, hata kana kwamba your husband is not worthy, eh? Because he's a poor man. But you must give him honor, not because of his worthiness, eh? But the honor of his office. Which is his office? The head or your husband. You look at the office. Give that office honor. Manake ukisema ni kuangalia mali ama pesa, you won't give him honor. And when you don't give him honor, not your husband, you are not giving honor. It is who?
God.
It is God. It is God. You have failed. You are Christian, yes. You might even have many testimonies as much as you think. Unaweza kujifanya tunasoma Biblia na unajua mambo mengi sana, but the moment you lose that honor, to give that office the right honor, you have failed. In everything else you have failed. Lakini utakuja kuangalia in present generation, utakuja kuona most of the women, they are church goers, but they won't give, because their husband maybe don't have anything, they won't give the husband the right The honor of the office. Wengi utakuja kuona wanaweka tumadharau. So hiyo ndio tunaambiwa, as good children of God, give the office. That husband of yours yani, will make you great in the kingdom of heaven. Don't look at this world. This world has nothing to offer. In any case, hata kana kwamba huyo mzee hana kitu, huh? He, in fact, through him, if you give him the right, you are given by God, but give him the right honor and you'll be great in the kingdom of God. Speak not of their infirmity to others behind their backs. Kuna wale wanazoea nao, wakati wamekutana na wenzao, hakuna kitu kingine wanaongea, ni ya nani?
Ya waume zao.
Ni ya waume zao. Hiyo tena ni kitu kingine mbaya sana. Speak not of their infirmity to others behind their back, like gossiping. Hiyo naye it is ni mbaya sana. As some twaddling gossip used to do, that know not that their husband dishonor is their own. Wewe unaenda kupatiana juu ya your husband, kupatia watu wengine, kuelezea hiyo vile bwana yako ako, lakini wewe haujui if you are going to dishonor your husband, you are dishonoring yourself. Yourself.
Hata wengi hawajaamini wamepewa na Mungu. Wanasema ni kupatana ama wamepewa na shetani.
Hawajaamini.
Hawajaamini ni kitu wamepewa na Mungu. Wengi.
So ndio hiyo, know that you must know that your husband dishonor is your own, and that to open it causelessly to others is their double shame. Wakati unafungua, unaanika mzee wako mbele ya watu, wanaanza kumwongelea na wewe unaona kama ni kitu, it is your double shame. Ni wewe mwenyewe unajiaibisha. He's your husband.
Na ndio umepewa na Mungu.
Na umepatiwa na Mungu.
Unaandikia wengine.
Na unaandikia wengine. Those that silently hear you will tell others behind your back how foolishly and shamefully you spoke to them against your husband. The moment mtawachana na wao, wengine wanaanza kusema, "Angalia ule, ule anatuambia juu ya bwana yake, sasa tufanye nini? Huyu mwanamke ni mjinga sana." Wao ulikuwa unafanya nini? Unawaambia wale werevu. Maanake kuna wale werevu. Utafunulia wewe ya bwana yako, wanasikiza, wanasikiza, lakini hutasikia ikikuambia ya bwana yao. Hiyo chapter wanafunga hivyo. So ukienda, wanasema, "Sikia wale wanawake wajinga. Sasa anatuambia juu ya bwanake, sisi tufanye nini?" So hapo sasa ndio tunaambiwa don't. Ukiwa a woman, don't. You are shaming yourself. It's a double shame. If God have made you your nearer friends an affliction to you, why should you complain to one that is farther off? Kama Mungu amekutanisha na bwana yako na ametumia your husband to be affliction to you, ndio kupitia yeye ulainike,
ulainike uingie mbinguni.
Uingie mbinguni. Kwa nini unaenda kucomplain kwa wale watu wako mbali sana na nyinyi? Unaenda kucomplain kwa wao? Ni kusema you don't understand what you are doing. Huyo mwanamke umepatiwa pale, ama huyo mwanaume umepatiwa pale, ni kiboko yako ya kukulainisha. Lakini wewe sasa, badala ya kushika laini vile huyo mzee alikuwa anasema, sasa wewe unaenda kuropokwa huko, kuambia wengine, alikuwa ananifanya, hata alikuwa anasema, sijui, all these things. Lazima tujue kabisa kabisa they are anti-Christian. A Christian woman lazima aelewe that hakuna kitu huhappen by chance. Everything, it is through God providence. And because we are going to heaven, we must take advantage of each and every situation in this world. Nothing happens by chance. God knows.
So live in a cheerful contentedness with your condition. Ni kusema hata kana kwamba muko katika condition gani with your husband, live in a cheerful contentedness with your condition and take heed of an impatient murmuring spirit, because women are subject to murmur at every minute. Kwa hivyo sasa hapo naambiwa ukitaka vizuri, take heed of impatient and murmuring spirit, because the moment you start murmuring, wanawake dakika kidogo yeye amesahau, ameanza kumurmur, na hiyo ni makosa kubwa sana. Why? It is a continual burden to a man to have an impatient, discontented wife. It is a continual burden to a man to have an impatient, discontented wife. Hakuna kitu wanga inaumiza mwanamume kama a discontented wife ambaye who is impatient. Manake inasumbua mwanaume sana. Why? Many a poor man can easily bear his poverty himself, that yet is not able to bear his wife's impatience under it. Wanaume wengi wanaweza, hata kana kwamba hana kitu, anaweza kubear the poverty ile ako naye na akae vizuri without na ajaribu kung'ang'ana, lakini the moment but he can, yani, lakini hawezi kubear impatience ya mwanamke. Anashindwa kubear impatience ya mwanamke. Sijui kama tunaelewana. Yaani ukiwa na shida wewe ukiwa mwanaume, uko na shida muhimu, yani kubwa sana, unaweza kubear that, hiyo shida yote unaweza kuibear wewe mwenyewe comfortably, but impatience ya mwanamke, impatience you cannot bear impatience. Na ndio naona wanaume wengi wakioa, dakika kidogo nasikia bibi ameenda. Manake mwanamke, you cannot, it is not possible for a man to bear impatience ya mwanamke. Manake mwanamke anataka hii kitu kama umesema leo, ifanyike immediately. So inakuwa ni ngumu sana for a man to bear that impatience. Mpaka unakuta mwanamke ameenda, na mwanamke ukimuuliza sasa, mwanamke, "Wachana na huyu aende," hawezi ngojea. They are very impatient. Very impatient. It is very hard for a man to hear a woman, yani to hear her night and day complaining and speaking distrustfully. Yani unakuta complaining, mwanamke anaweza complain from morning, evening, yani ni jioni mkutana na kuwa distrustful. Mpaka unakuta mtu anasema, "Hai, sasa hii itaisha saa ngapi?" So if his wife could bear it as patient as he, it would be but light to him. Kama mwanamke angebear na mwanaume yale wanapitia, thing can be very light. Mambo yote inaweza kuwa very light, and the blessing of God take over. The blessing of God comes and take over. Because in every two people, when they combine together, there is one thing that pleases God: the completeness of our Lord Jesus Christ. So when a man and the woman, they bear their problem together, things become very light. Things become very light. And God blesses those people. Na hawa watu wanaona maisha yao inafanya nini? Inaendelea. But when there is murmuring, when there is impatient, inakuwa ni shida sana. So a Christian woman lazima aelewe haya mambo, ajue hakuna kitu ambaye There is nothing wrong with his husband. Hakuna kitu ambaye huyu bwana yake amepungukiwa. But in all situations, it is God who has allowed that situation to be that way, with a purpose that wewe mwenyewe hauwezi ona mbele na huwezi ona why God is doing that, huwezi elewa. Lakini as a Christian, you should accept everything. And when you do that, you are going to reverence your husband, the office of the husband. Ujue ni bwana yako, whether he has or he has not, you rely upon God. Hiyo ndio a Christian woman should do. Lakini asiwe kama hawa watoto, hawa wanawake wa mwili ambaye they are very impatient. Sasa, so in a special manner, strive to subdue your passions and to speak and do all in meekness and sobriety. So, why? Because women are more passionate. They are emotional. Women are emotional. So, lazima usubdue your passions, your emotions, ndio uweze kuishi vizuri. Na ufanye kila kitu in meekness and sobriety. Be sober. Usifanye mambo in an emotional way. If you want to speak, don't speak haraka, because by doing that utaharibu. Mwanamke kutukana mtu ni dakika. Na remember, whether your husband is going to, yani, to swallow what you have said, but God is not going to do what? God is not going to forgive you. Tunaelewana hapa pale? The thing that watu wanatakiwa kujua, that women, because of their emotions, wanaweza tukana mabwana zao every now and then. Hata ameongea kitu. Na hii mambo ambayo ameongea, anasahau ya kuwa hata kana kwamba mzee yake atanyamaza, hataona mzee. Lakini Mungu hatafanya nini? Hatamsamehe. Manake amefanya makosa, amefanya dhambi. Kwa hivyo hiyo dhambi kwake imefanya nini? Imeandikwa. And she'll have to pay it. Kama hatakuja kuona hiyo dhambi, to repent, yani because of it, hata kana kwamba Mungu atakuja kuitoa, ataitoa in a more afflictive way kuliko vile unafikiria. Hivyo ndio watu hawajui. If you are a child of God, ndio umefanya dhambi na umeifunika, na kwa sababu for the sake of peace, bwana yako amefanya nini? Ameifunika. Si ni kweli? Lakini wewe jua Mungu hajafanya nini?
Mungu hajafunika.
Mungu hajafunika. Ni kumaanisha wewe you need more affliction. Unataka Viboko, na utapata.
viboko.
Utazipata kwa sababu if the husband come with a way of reproof, inakuwa ni nini? Ni shida. Sijui kama tunaelewana pale. Si tumeambiwa pale, yani reproof ndio inasaidia.
Ndio.
So if he come with a way of reproof, anaona itakuwa ni nini? Ni vita. Sasa atafanya nini? Badala ya vita atafanya nini? Si atanyamaza? So akinyamaza imeisha. So what has happened? Nani amebaki katika shida nyinyi wawili? Ni mwanamke. Kwa sababu yeye, God knows that this man, akireprove this woman, itakuwa shida. Kwa hivyo he forgive the man, he pity the man. Manake yeye anaona kabisa huyu mwanamke amekuwa, badala ya kuwa, yani to be paid, to be subject, to be submissive to the husband, yeye anataka kuwa mastery to the husband. Kwa hivyo that is one sin. So if this woman, you want to reprove this woman, hawezi kubali. And yet, yeye sio submissive, manake ukireprove yeye itakuwa ni shida. So what is going to happen? God sees the heart. So yule ambaye at the end of the day atabaki na shida zote ni mwanamke. Manake yeye hawezi kubali reproof. Na kwa sababu hata akifanya vile anafanya mwanaume ananyamaza, sasa yeye anafikiria things are okay. So by the end of the day, unakuta God is not a respecter of any person. And so long as we are going to heaven, And the woman is also going to heaven. Hapo sasa ndio shida inakujia. Manake, who will pay for what you are doing? It is you yourself. Yourself. Inakuwaga hivyo. So, in a special manner, strive to subdue your passion, that's the woman, and to speak and do all in meekness and sobriety. The rather because the weakness of your sex doth usually subject you to more passions than men. It is subject to more passion. Ni kusema, it is subject to more passion, emotions. Your weakness of your sex. Ni kusema, that way you are, it is subject to more passions. And it is a common cause of the husband disquietness. Najua naweza kusema muone kama mambo yangu. It is a common cause of the husband disquietness and the calamity of your relation. Hiyo ndio mambo, hapo ndio shida inaanzia. Wakati watu wanaona the husband has disquiet na amenyamaza, wanawake wanafikiria wameshinda. Tunaelewana pale? But that is because hawajashinda, ni kushindwa. Wamefanya nini? Wameshindwa. Ni kushindwa, wameshindwa, lakini wao wanaona wamefanya nini? Wameshinda. Because wameshindwa kwa sababu they have gone out of their place, they have taken another charge which is not theirs, which means they have denied their maker. Wamekatana na Mungu. So hapo vita ambayo itaanzia sasa kwa huyu mwanamke, it will be very bad. Because yeye kwake yani amefanya kitu tunaita the wrath of God ichupuke kwake. Because ameenda the other side of the anger of God. Kwa hivyo yeye hapo sasa ajue ni shida. Ya pili, hii calamity itatokea kwa nyumba, ajue kabisa wakati amekuwa yani reproved, bado itakuwa yote itarudi kwa nani? Kwake. So in this present society, ukiangalia utaona to save the house, wanaume wameopt kukaa kimya. So when a woman is a heathen, haina shida, kwa sababu yeye ako nyumbani kwake, ako on the dark side ya hapa duniani, na hakuna kitu unaweza kumfanya, and she doesn't care. Lakini when it comes to a child of God, a woman, a child of God, she must know that yeye hata akitaka namna gani, hawezi rudi pande ile ingine. Kwa hivyo kile kitu itamuumiza ni afflictions, ndio atapata nyingi sana. Na afflictions zinaweza kuja na njia nyingi sana ambayo wewe mwenyewe hauwezi elewa. Nyingi ambaye zinakuja ni kwa sababu wewe hauwezi kuelewa ni kwa nini, and they come. So it is the vexation and sickness of your own minds. You find not yourself at ease within as long as you are passionate. Nasikia? It is a vexation and sickness of your own minds. You find not yourself at ease within as long as you are passionate. So wakati umekuwa passionate, that is you become, yani, you excite the sickness of your mind without understanding. And then it is a grief and disquietness of your husband. Nasikia? Wakati wewe sasa umekuwa sick na umekuwa emotion because of reproof, then it is a grief and disquietness of your husband. And being provoked by you, they provoke you no more. You see now? Ama they provoke you more. You see now? Sikiza hapa. And then it is a grief and disquietness of your husband. Wakati wewe mwenyewe umekuwa emotional. Mpaka your husband anakasirika, anakuta, anakuwa naye kabisa disquiet, saa zingine anaona hapana, lazima niongee. And being provoked by you. Nani ameprovoke yeye? We, ni nani? Ni wewe. Ukiwa sasa tunaongea juu ya bibi. And being provoked by you, they provoke you more. And so your disquietness increaseth, and your lives are made a weary burden to you, because You won't like to be defeated. Unaona, ati mwanamke asipochunga, yeye anafika pahali wakati anaambiwa hii, mzee anakasirika, anamwambia hivi. Sasa mzee amesema, "I'm not going to be disquiet anymore." Wakati amesema hivyo, akifikiria mwanamke atarudi chini, mwanamke naye anaongezea. Eh? Inakuwa sasa anaongezea, sasa inakuwa sasa it becomes a burden. Inakuta sasa is made a weary burden in that house. Is a burden ambaye sasa hata unakuta watu wanakaa wanaangaliana wakiwa wawili na ni watu wamoja, ati ni bibi na bwana, hata kuongea wanashindwa wataanzia wapi. Wanashindwa, wanaangalianaga namna hii. Eh? Ni kana kwamba hata afadhali mtu akuje aingie kwa hiyo nyumba awasaidie kuongea. I start the conversation. Kila mmoja anaona sitaongea kwanza. Eh? Tunaelewana pale? Inakuwa is a burden. So hapa sasa ndio tunaambiwa, if a woman would have known her place, yeye kama ange control her passion, if she have controlled her passion, hii mambo haingeenda mbali. Wakati ameona bwana yake amekasirika kwa sababu ya pale, yeye angerudi chini na in any case aombe msamaha. Lakini many women, afadhali ni, yani, una pale wanasema a woman hata kuomba msamaha hawezi kubali. A woman kuomba msamaha wengi hawezi kubali. And at the woman will make sure ata turn over things. Hata kana kwamba yeye ndio alikuwa na makosa, ukute wewe ndio utakuja kuomba msamaha. Mwanaume, unakuta tu mwanaume ndio anafika pahali anakuja kuomba msamaha. And yet the woman knows very well yeye ndiye alikuwa na nini? Na makosa. But for the sake of the family, unakuta the man anaenda chini tena, anakuja anaomba msamaha. Na wakati ameomba msamaha, unakuta a foolish woman will accept. Lakini hajui hiyo ni makaa amewekelewa wapi? Kwa kichwa. Sijui kama tunaelewana pale. Wewe umefanya makosa, haujakubali kurepent, na hata yani ukiambiwa unaonekana utaendelea kunini. So unakuta the husband anasema, "Wacha mimi yani nimuombe msamaha, nimwambie nisamehe." Naye mwanamke anafanya nini? Anakubali. Hapo ujue wewe ndio umejinyonga. Not in the eyes of the flesh. Hapana. Kwa sababu tunaambiwa kwa watoto wa Mungu, tunaambiwa namna gani? Ukipigwa kofi pande hii, ufanye nini? Upeane hii ingine. Nani amepigwa kofi pande hii akapeana hii ingine? Eh? Si ni mwenye, ni mzee? Sasa nani ameshinda pale? Sijui kama tunaelewana. Unajua ukweli, watu kabisa, nilisema I'll be teaching these practical things, manake nimekuja kuona watu wengi hawajui practical theology. Nani hapo ameshinda? The husband. Why? Yeye amefuata the Christ concept. Ukipigwa pande hii, peana hii ingine. Lakini mwanamke pale amejikaza tu, na yeye ndiye mwenye ako na makosa, amejikaza pale tu. So wakati wewe umepeana hii na hii ingine, yeye anaona kana kwamba ameshinda, lakini yeye hakufanya kitu naita, hakufikiria vizuri aone dhambi yake, na ndio aone kabisa yeye ndiye alikuwa anatakiwa kuomba msamaha. So lazima tujue that to be a Christian, lazima ufunguke macho uone ni pahali gani unaweza kuwa, yani ambaye haufanyi kulingana na vile inatakikana. Otherwise, inaweza kuwa mbaya, inakuanga mbaya sana kwa watoto, yani kwa wale watu hawaelewi, especially kwa sababu of that pride. So by all means, therefore, keep down your passion and keep a composed, patient mind in order for you to be a woman of God. By all means, therefore, keep down passions. Passions here, they are emotions. And keep a composed, patient mind in order for you to be a great woman In the kingdom of God. Take heed of a proud and contentious disposition and maintain a humble and peaceable temper. Usifurahie wakati wewe ukiwa mwanamke you have a contention or contentious disposition with your husband. Ni kusema mnarudishiniana maneno, ama umejua hata kuongea sana mpaka akiongea unataka kupin him down. You know women do that because wewe umekuwa, yani, kwa kuongea wanawake hawezi fanya nini. So maintain a humble and peaceable temper. Pride will make you turbulent and unquiet with your husbands. Pride. Wengine because of your pride will make you turbulent and unquiet with your husbands and contentions with your neighbors. Wakati unaona mtu yeyote ambaye anang'eng'ana to pin down, kung'eng'ana na the husband yake, na anajaribu sana kuargue to pin him down, ama ako na contention, kama ni argument, always anataka awe juu. That is a fruit, inaonyeshana the fruit of pride. Kuna pride ambaye ndio inafanya hiyo kazi, pride. That's why huyu mwanamke haezi rudi chini. And by doing that, it will make you foolish and ridiculous in striving for honor and precedence and envying those exceed you or go before you. Kwa nini are you striving with your husband? Kwa nini unataka kumwonyesha unajua? The spirit ambayo inaonyeshana pale, first it is pride, ya pili it is envy. Hata wewe unaweza jua hata kuliko your husband. Mimi sio lazima unielezee, hata mimi najua. That is a spirit of envy ambaye tumeona pride, envy and covetousness are the spirit of the devil. So wakati unataka ku-envy your husband, you want to be like your husband, unataka kumuonesha hata wewe unajua, hata wewe unaweza fanya, to degrade him, that is envy. Hautoshereki na pahali yako, pahali Mungu amekuweka, unataka kuwa above even your husband, hata unataka hata kumuonesha hata wewe unajua hata kuliko yeye. Or those one lazima tusiangalie. Tumeambiwa that a servant can be a master, no, can advise a master without being a master. Sio kumaanisha mzee wako huwezi kumwambia mambo ama kumdirect yeye. Tumeambiwa we are all subject to fail, both men and women, and we are not all knowing. Hata mzee wako anaweza kuwa kuna mambo hajui, but have a submissive spirit ukimwelezea, na not a master spirit ambaye as if wewe unataka kuwa the master. Kuna watu hata wakiambia mzee yao aende afanye kitu, it's like a command. Ana command yeye, anamwambia ni kana kwamba yeye ndio hata yani ako chini yake. Sasa hapo ndo tunaambiwa take heed of a proud and contentious disposition. It will make you foolish and ridiculous in striving for honor and precedence and envying those that exceed you or go before you. In a word, it is a devil's sin and would make you a shame and trouble to the world. Wakati una contend with your husband, that is a devil sin. Hiyo ni dhambi ambaye ni ya kishetani. Lakini ukiangalia the present generation wamama, wakati kabisa kabisa hata wana pin their husband down na wanawaongea huko nje, ama hata wakiargue wanawatusi, watu wanaona kana kwamba ati ni maendeleo ama ni whatever. Hiyo ni mbaya sana, lakini mimi siongelei kwa wale watu wicked, naongea kwa sababu ya watu wa kanisa. Humility is the health. Humility is the health, the peace, and the ornament of the soul. Humility. That is Christ Jesus in our soul. A meek and quiet spirit is the sight of God of great price. I repeat, a meek and quiet spirit is in the sight of God of great price. Kwa hivyo tujue hivyo. Another point is, affect not a childish gaudiness of clothes, nor a vain or costly or troublesome curiosity in anything about you. Kwa hivyo ni kusema wewe usiwe kama mtoto ambaye anavutwa, mvuto wake anavutwa hata na nguo. Nguo ndio zina, yani unakuta nguo can excite you as a Christian. Those are vain things that they should not excite you or affect you because maybe you don't have a costly clothes like your neighbors, watu wengine, that even that those things, they can make you even hate your husband, or you don't love him because he doesn't buy you. Hiyo ni kutoelewa. It dishonoreth your sex and self to be so childish as to overmind such a toyish things. Hiyo ni kudishonor yani yourself as a woman, wakati unakuwa vitu vidogo sana ambaye they are childish toys zinakusumbua mpaka unakosana na mzee wako. If you need to be proud, be proud of somewhat that is of worth and proper to a man. If you need to be proud, be proud of somewhat that is of worth and proper to a man. To be proud of reason or wisdom or learning or goodness is bad enough. But this is to be proud of something. Be proud to be at least a woman of good reason and a wisdom and learning. Lakini sio kuwa wewe mnakosana mzee wako because of very small things ambaye hazina maana. Kuwa mtu ambaye you are aiming high, reason and wisdom. Hiyo ndio vitu ambaye ni ya maana. So be careful in the government of your tongues, and let your words be few and well considered before you speak. That is for a good woman. Be careful of your tongues. Manake utakuja kuona most of the women, even married women, they like gossip. Kwenda kuongea na wamama, yani wamama, gossip, talking about other people. Be very careful. Hiyo ni kitu inaweza kukuletea, yani as a Christian, you are not allowed. A laxative running tongue is so great a dishonor to you that I never knew a woman very full of words, but she was the pity of her friends and the contempt of others. So a laxative running tongue is so great dishonor to a woman, but wanawake wengi hawajui kuongea sana, mdomo saa yote hiyo. Hata wao wanawake wanaenda wakikuongea nyuma wakisema, "Wachana na huyu." Kuna wengine wanaongea mpaka hata mdomo inapinduka. Kwa sababu ya kupenda kuongea. That is very bad. Kwa sababu gani? In the multitude of words there wanteth no sin, but he that refraineth his lip is wise. Kwa maongeo mengi hapawezi kosa nini? Dhambi. Kwa hivyo ukiwa unaongea sana, ujue kabisa utakosa dhambi, ama hutakosa kitu umeongezea ambaye haikuwa pale. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye a Christian woman anaambiwa, or a good wife.
So, a dream comes by a multitude of business, and a fool's voice is known by a multitude of words. Kwa hivyo, vile unaongea sana ndio unajulikana ujinga yako. Kwa hivyo usiongee sana. Be willing and diligent in your proper part of the care and labor of the family. As the primary provision of maintenance belongeth to most to the husband, so the secondary provision within doors belongs especially to the wife. Kwa hivyo, shika kazi yako na ufanye bila hata kushurutishwa na mtu. Dispose not of your husband estate without his knowledge and consent. Pana chukua mali ya mzee yako without his consent, alafu una dispose ama unafanya vile unataka kama hamjasikizana. That is cautions ambaye Wakristo wanatakiwa kuwa wanaangalia. Nafikiri nime open up some of these points ambaye tulikuwa tunatakiwa kuiona about the advice to a good wife, ama vile mtu anaweza kubehave. Ni mambo mengi, but I think those one, uki expound them in your mind, they can give you a lot of things that you need to have as a woman. The word of God huwanga inakufungulia mambo, inakufundisha some point, na wewe kutoka kwa hizo point unaanza kufanya kitu naita you expound them in your mind. All those points ambaye nimewapatia hapa, they are so good and so deep that wewe mwenyewe as a person unaweza kuanza kuzifanya nini? Kuzifikiria juu ya nini? Juu yako sasa, kuziona ama kuzipanua. Maanake kuna nyingi sana ambaye labda sijataja. Kuna zingine ambaye labda sijaona, kuna point zingine ambaye nimewacha, lakini hizo ambaye nimewapatia, yani, itasaidia sana, kwa sababu itakufanya hata mambo ingine hukuwa unaona uanze kujiuliza. Otherwise, nani ako na swali?